Usikomee pale, endelea kufanya mambo mbele za Bwana, endelea kumtumikia Mungu, endelea kufanya mambo ya kukumbukwa mbele zake. Mambo yote tunayofanya yanarekodiwa mbele za Bwana. Mungu atusaidie sana. Kila kitu tunachokifanya kinarekodiwa mbele za Bwana wa majeshi. Hata tarehe ya leo Mungu anarekodi, anajua kila kitu kinachoendelea. Na Mungu anatafuta watu wa kukufanya mambo ya kukumbukwa naye, ili apate kukumbuka watu kama hao. Mambo aliyofanya Hezekia wakati yuko hai, hajaugua, yalisababisha katika maombi yake apate msaada mkubwa katika Bwana Mungu wetu. Na sio kwamba kwa ajili yako peke yako, lakini pia kwa ajili ya familia zetu. Hata kama upo, hata kama haupo, mambo unayofanya yatakumbukwa siku zote. Amen. Ninaona sasa hivi mna ujenzi hapa. Nilikuwa ninawapongeza sana watu wa Shalom ya kwamba kweli mnainua ufalme wa Mungu, na kwa ajili ya hili Mungu ataendelea kuheshimiwa kwa ajili yenu, kwa sababu mnafanya mapenzi yake. Usisikie kuchoka, endelea kufanya, endelea kufanya mpaka mataifa na wanaopinga kweli ya Mungu waseme hakika Mungu yupo anaosababisha watu wake kufanya mambo katika ufalme wake. Tunapofanya mambo ya kukumbukwa na Mungu, tunasababisha mambo kutokea katika ufalme wa Bwana Mungu wetu. Na hili linatupa fursa ya kufanya hata uzao wetu usije ukanyanyaswa na adui shetani, usije ukaonewa uzao wetu. Tuwepo tusiwepo, watoto wetu wataishi kama watoto wa kifalme. Kuna mtu mmoja ambaye katika maisha yake wakati wa uhai wake alikuwa akitenda mema ya Mungu, anaitwa Yonathani mwana wa Sauli, aliyekuwa amesimama upande wa Daudi wakati Sauli anamkimbiza Daudi mbele yake. Lakini yeye alisimama akatenda mema na akamtendea Daudi yaliyo mema, mambo ambayo yalikuwemo moyoni mwa Bwana Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Maana Sauli amekufa vitani, Yonathani naye amekufa vitani. Lakini kilichorudisha mali ya Sauli ni matendo mema ya Yonathani aliyotenda wakati wa uhai wake. Ndiyo Mungu alikumbuka, akamkumbuka hata na mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Mungu anatafuta watu kama hao apate kuwatendea mema. Anatafuta vijana, anatafuta wanawake ambao wanafanya mambo ya kukumbukwa mbele zake. Anatafuta wakina baba ambao wanafanya mambo ya kukumbukwa mbele zake. Lazima tufanye mambo ya kukumbukwa na Mungu, maana tunapofanya hivyo tunaweka hazina mbele zake. Wakati mambo yametukuta, tutamkumbusha Bwana juu ya kazi tulizofanya. Wakati wa magumu tutapata namna ya kwenda mbele za Mungu, tumwambie, Bwana, kumbuka haya. Mungu anakumbushwa na Mungu anaelezwa kweli ya mambo yaliyotendeka. Na Mungu, maandiko matakatifu anasema yeye sio dhalimu, yeye anaturudishia na kutuzidishia. Sema amina. Yeye sio kurudisha tu, yeye anazidisha. Yeye hawezi kutuacha katika magumu yote. Siku moja nikawa ninamlilia Mungu, namwambia sasa nimetengwa na ndugu wote, kuanzia kwa baba wamenitenga, kuanzia huku kwa mume wangu wamenitenga, lakini Bwana ni kwa ajili ya jina lako. Maana nilitoka kwenye ile dini ya kubwa ya ulimwengu kule nyumbani, wakasema sasa ukiingia kwenye Pentekoste umekwisha kukengeuka kabisa. Lakini nikasema Bwana atakuwa pamoja nami. Nikawa na wakati mgumu sana.
Lakini nikaendelea kumtumikia Mungu, sikuchoka. Nikaendelea kufanya mambo mbele zake, nikaendelea kupokea vijana waliofukuzwa majumbani kwao, nikaendelea kumtumikia Bwana na kutangaza wema na uzuri wake. Siku moja nikiwa niko kwenye maombi, ninakumbuka ambavyo nimekwisha kwenda mbele zake, ambavyo nimekwisha kumtumikia, na hali nilionayo na maisha nilionayo, nikawa ninasikia uchungu moyoni, lakini uchungu ule ulikuwa wa kumdai Bwana. Nikamwambia sistahili kuishi hivi, sistahili kuendelea kunyanyapaa hivi, sistahili kuendelea kuonewa hivi. Wewe ni Mungu mwenye kukumbuka, ninakuomba unikumbuke, maana wewe una uwezo wa kutoa watu hata wanaotembea kwenye moto, unawatoa kwenye moto. Wewe ni Mungu mwenye kukumbuka. Wewe umejawa na vitabu vya kumbukumbu. Hebu angalia jina langu huko, ukumbuke nilivyotenda mbele zako. Nimetengwa na watu, bado nimekushika Yesu. Kwa nini usinisikie? Kwa nini usinitazame? Kwa nini usione machozi yangu? Nikamlilia Bwana sana sana. Kipindi hicho amekuja kaka yangu kuniangalia, ananiambia kwa maisha haya bado umekazana, eti wewe ni mlokole, eti unalia mbele za Bwana. Kwa maisha haya tunaona kama umechanganyikiwa, tunataka tukutoe mahali hapa ili twende nyumbani ukakae ukafikirie. Nikawaambia nina akili timamu na Yesu yuko pamoja nami, nami siondoki mahali hapa mpaka Yesu atanikuta mahali hapa. KUFANYA MAMBO YA KUKUMBUKWA na Mungu. Nikiwa kwenye maombi yale, kumbe Mungu anasema na mtu Amerika ya Kaskazini, anasema na mtu mmoja kule, anamwambia nenda Tanzania, utamkuta mama yuko hivi na hivi. Akamuongoza na kanisa, nenda kwenye kanisa fulani, utamkuta mama yuko hivi na hivi. Mama huyo atakwambia mambo yafuatayo, nawe nimekutuma upate kuyafanya. Siku moja naingia kanisani Jumapili, kweli nikaona kuna mgeni. Mimi sijui kinachoendelea. Kumbe Bwana anaandaa meza machoni pa watesi wangu walivyosema niondoke mahali pale. Nikiwa nimeendelea kutulia pale, yule mtu anasimama kwenda kuhubiri, akaanza kulia. Alipoanza kulia, anamwambia mkalimani wake, hebu muite yule mama amekaa kule ukutani asimame. Mama huyu wakati anaingia hapa, Roho Mtakatifu amenikumbusha jambo alilosema nami miaka 5 zilizopita, na mimi nitakuwa mwaminifu kutimiza juu ya mama huyu. Aliposema vile, nikasikia amani. Lakini nikasema, kama kweli Mungu umemtuma mtu huyu, atatenda yaliyokuwa moyoni mwangu na kama nilivyokuomba. Na kweli aliyatenda yote. Pamoja na kuyatenda hayo yote, jambo la kwanza nilitangulia nisome chuo cha Biblia nipate kumtumikia Mungu, nimjue Mungu zaidi. Na yeye katika ujumbe wake akasema, Mungu amenituma. Pamoja na mambo hayo, Mungu ananiambia mama huyu atakuwa ni mchungaji. Wakati huo FPCT, yani sina wazo lolote, hata kukua mwinjilisti tu, hata kuwekewa mikono ya uinjilisti. Lakini akatamka jambo hilo, Mungu ameniambia atakuwa ni mchungaji. Kwa hiyo kwa mahitaji aliyoyasema, kweli ni Mungu amenituma kwa ajili yake. Unapofanya mambo ya kukumbukwa mbele za Bwana wakati wa shida, wakati wa magumu, utapata jambo la kumweleza Bwana, utapata jambo la kumwambia Mungu ya kwamba imetosha, naomba unisaidie, naomba ukumbuke hili, naomba ukumbuke hili. Na unapomwambia Mungu hivyo, Mungu wetu anatenda. Mungu hapendi watu waoga. Wanawake, Bwana asifiwe. Hebu wanawake wote punga mkono namna hii. Amen, amen, amen. Tuko miongoni mwa akina Lydia ambao walisababisha Mtume Paulo Wakatangaza injili katika bara la Ulaya, injili ikatufikia. Tuko miongoni mwa wanawake sita waliochangia jina la Mariamu katika Agano Jipya, waliotembea na Yesu kama mchungaji wao, wakamtunza kwa mali zao wenyewe, wakasababisha ulimwengu wa nyakati zile wamwamini Yesu Kristo. Watu wakaogopa, wakasema ukiungana na watu hawa lazima uache dhambi, lazima uache roho za uchoyo, upate kumtumikia Bwana, upate kumtolea, upate kumfuata, upate kumwomba Mungu daima. Tuko katikati yao. Lazima tutende, lazima tutembee na Yesu tukiwa na ujasiri na tukiwa tunasababisha mambo kutokea katika ufalme wake. Vijana, Bwana asifiwe. Muko miongoni mwa kina Meshaki, Shadraka na Abednego waliotambua ya kwamba Mungu Jehova akitumikiwa ana uwezo wa kuwatoa watu hata katikati ya tanuru la moto, akawatoa nje kabisa. Muko miongoni mwa vijana hao, parapanda ikilia wote tutawaona, na nyinyi mtakuwa na ushujaa, maana mmetembea na Yesu na kufanya mambo ya kukumbukwa mbele za Bwana. Sema amina. Lazima tumtumikie Yesu. Niseme nini juu ya wakina baba? Tukikumbuka kazi ya kina Yusufu wa Arimathaya, akina Stefano, tuseme nini mbele za watu wa Mungu waliotutangulia, waliofanya mambo makubwa, akina Nikodemo. Wanasikia Yesu yuko msalabani amekata roho, wanasema tumtumikie kwa mali zetu hata kama hayupo. Maandiko yanasema yule Nikodemo akanunua manukato mengi mengi sana, akapeleka kwa ajili ya maziko ya Kristo. Na Yusufu Arimathaya akaingia mfukoni akanunua nguo ya kitani safi, sanda nzuri, ambayo hata leo watu wanapanga safari ya kwenda Israeli kuangalia kaburi la Yesu Kristo na sanda iliyobaki mahali pale. Tuko miongoni mwao. Na kuwa miongoni mwa watu hawa, lazima kuwa na ujasiri wa kumtumikia Bwana, na lazima kuwa na imani na Mungu unayemtumikia, ya kwamba unapomtolea Mungu yeye atakurudishia tena atakuzidisha. Mungu wetu atusaidie sana.
Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah. Shalom, tumwambie hey, yeah. Unaweza, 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 hakuna hey, la kukushinda Bwana Yesu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.